Kwa jina la Yesu, hizo madhabahu za manabii wa uongo, manabii wa kichawi, manabii wa kiganga, naziangusha kwa jina la Yesu, naziangusha kwa jina.
Karibishe karibu kwenye mkutano. Mwambie karibu kwenye mkutano. Mpongeze, mwambie umependeza. Mwambie umependeza. Mwambie ubarikiwe kwa kupendeza. Mpigie Yesu makofi. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa kibali kuwepo katika viwanja hivi kwa ajili ya kuyasikia maneno ya Mungu mahali hapa ambayo Mungu ametukusudia tuyasikie maneno yake jioni ya leo. Niazime moyo wako, niazime masikio yako, pia niazime macho yako, tukazungumze maneno ya Mungu machache jioni ya leo. Jana tulikuwa na kaujumbe kagumu kidogo, lakini kanaponya, si ndio? Haleluya. Ni kagumu lakini kanaponya. Wakati mwingine Mungu anaamua kutupa maneno magumu ili kutufanya tuwe imara kiroho na tuweze kufika mbinguni. Amen. Amen. Kumshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee kabisa jioni ya leo. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Hatujajituma wenyewe, ila ni Mungu ametutuma kwa kazi yake. Na hivyo anapokuwa anatutuma, na yeye yuko pamoja na sisi. Amen. Amen. Nimepokea taarifa ya haraka haraka hapa. Naambiwa kuna mtu ameiba baiskeli ya mchungaji, tena kaiba ya mchungaji. Sasa mchungaji imepatikana? Sijui niseme. Hukumu isiyoepukika ya mwanadamu asiyetubu. Hukumu ya Mungu isiyoepukika kwa mwanadamu asiyetubu. Hukumu ya Mungu isiyoepukika kwa mwanadamu asiyetubu. Na kwenye kipengele hiki cha ujumbe huu, hukumu ya Mungu isiyoepukika kwa mwanadamu asiyetubu, pia kuna kipengele B yake. Unaweza kuandika chini yake, inasema ulinzi wa kiroho wa Mkristo. Ulinzi wa kiroho wa Mkristo. Ulinzi wa kiroho wa Mkristo. Tunapozungumzia hukumu, pia hatuwezi kunyamaza kuzungumzia ulinzi wa kiroho kwa Mkristo. Maanake yule anayekubali kutubu, yule anayekubali kuacha maovu, kuacha dhambi, Mungu anaahidi kuweka ulinzi juu ya mtu huyo.
Anaitoa ahadi hiyo, na hukumu inamfikia mtu yule ambaye hataki kutubu, hakubali kuacha dhambi, kuacha uovu, kuacha njia mbaya, kuacha matendo mabaya. Kwa mtu huyo hukumu ya Mungu huwa haiepukiki, lazima itimie na lazima imfikie huyo mtu. Hukumu ya Mungu kwa mtu asiyetubu huwa haiepukiki. Na Mungu kabla ya kuhukumu huwa anatanguliza rehema, msamaha, huruma kwa watu ambao inaonekana kwamba wamemwacha Mungu, wamefuata njia zao, wamefuata mawazo yao, wamefuata miungu yao, wamefuata salamu zao, wamefuata uasi wao. Mungu huwa anatanguliza rehema, huruma kwa watu hao, huwaendea na kuzungumza nao na kuambia, geukeni, msifanye hivi, msiende njia hii, msiaishi matendo ya namna hii, geukeni, mbadilike, mkatubu. Mungu huwa anatuma wajumbe, anasema na watu. Lengo tu ni kwamba asimhukumu mwanadamu. Mungu hapendi kumhukumu mtu, hapendi na hafurahii kuona kwamba anamhukumu mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wa sura yake, ila hupenda mtu huyo ageuke, akubali toba, abadilike, aache njia mbaya ili asihukumiwe. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 24 kwenye kipengele cha hukumu kuna maneno yamezungumzwa hapa kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, na maneno haya yamezungumzwa katika maeneo mawili, kama nilivyokuambia kwamba ulinzi wa kiroho wa Mkristo, yaani unapokuwa umeokoka, umetubu dhambi, unamwishia Mungu, unayafanya mapenzi yake sawasawa, umeahidiwa ulinzi, umeahidiwa usalama, umeahidiwa kuwa wewe ni salama nyakati zote. Biblia inaniambia kuanzia ule mstari wa kwanza, Yeremia 24, Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana, baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakim mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli. Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana kama tini zilizotangulia kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa, kwa kuwa zilikuwa mbovu sana. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliyowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii, na hao wanaokaa katika nchi ya Misri, na nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia. Ndo alikuwa yule mama. Tukaonyeshwa, tulipoonyeshwa tukabadilisha gia ya maombi, kwambia Bwana ijulikane wewe ni Mungu, na tumekanyaga mahali hapa, na miungu iliyoko hapa lazima itii amri zetu, sio sisi tutii amri zao. Baada ya siku tatu, kumbe pale tumepanga, mmoja wapo alikuwa ni binti yake, sisi hatujui, maana tulikuwa wageni. Kumbe alikuwa ni binti yake. Baada ya siku tatu tumemaliza, tukaendelea kula. Zikapita kama siku tano, asubuhi saa 11 majirani wanakuja kutuamsha. Jirani, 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 fungua. Nini? Fungua, fungua mje muone kuna nini. Tukatoka pale, tunazunguka kuelekea uwani, ilikuwa ni nyuma ya nyumba uwani. Tukamkuta mama na binti yake wako kama walivyozaliwa, wametandika kaniki yao pale na nyungo zao mbili, wanajaribu kuingia mle waruke, nyungo haziruki, wako pale. Sasa nikasema asante Yesu, umelifunua hili. Mpaka saa 12 kuelekea saa 1 sasa watu wanakuwa wengi, wanataka wapige kelele. Roho Mtakatifu akaniambia, omba wafungue haraka hao. Unajua ilikuwaje mpaka wakawa hivyo? Baada ya yale maombi, binti yake hakuweza kuruka, hakuweza kutoka kwenda kwenye shughuli zao. Sasa mama mtu akaona yawezekana binti yake kazidiwa, akaja kimwili usiku ili waje waondoke pamoja. Sasa kuja kuondoka pamoja na yeye akanasika pale pale. Haleluya, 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 haleluya. Unataka ujue adui yako? Unataka ujue adui yako anayekusumbua sumbua? Sasa okoka kwanza, uwe sawa sawa. Nakupa na mbinu siku wa leo, wiki hili hili, nenda kamwombe Mungu hivi: Baba, adui yangu mruhusu aje, akija hapa tengua kamguu, kesho niamke nikute nitakayemwona anachechemea nijue ndio yeye. Yaani nakupa mbinu ya kawaida tu. Ukiamka asubuhi ukikuta jirani yako anachechemea, muulize, jirani vipi, huo mguu vipi? Ah, jana tu nilijikwaa. Kweli ulijikwaa. Haleluya. Wametuchosha. Tutakaa na mateso hata lini? Haleluya. Haleluya. Na usiulegeze huo mguu. Yaani umwambie Bwana Yesu asipone mpaka niende naye kanisani akatubu. Yaani sasa hivi tunataka tuende na sisi kibabebabe, maana wao hawana huruma. Sasa na sisi tumejiweka tuna huruma huruma sana. Hapana, Yesu wetu sio wa huruma kiasi hicho. Wanaokiuka hukumu iko pale pale na haiepukiki. Kamwombea yule mama, kawaombea pale, wakafunguliwa ufahamu, watu wameshajaa aibu ya kutosha. Binti mtu alihama siku hiyo hiyo, mama mtu naye akaenda akauacha mji wake akahama siku hiyo hiyo. Miezi 6 ilipoisha ya kodi, nikampigia simu, kamiambia mama, kodi imeisha, sasa nimpe nani hela? Baba we kaaga tu mpaka utakapojenga, mimi nimekubariki. Nikasema asante Yesu. Haleluya, haleluya. Kataeni kukaa kwenye upangaji mwaka mzima, hujanunua kiwanja, hujainua boma. Hapana, tunahitaji kumwambia Bwana Yesu aliyezindika hapa, naomba shughulika naye, na kaa kwa muda, baada ya muda mfupi nahamia kwangu. Haleluya. Haiwezekani Mungu taifa lake teule teule.
Ya kumwamrisha shetani, tukimkanyaga anakanyagika, tukimharibu anaharibika. Na kwenye nyumba hii nimelipa kodi yangu, manake mimi ndiyo mmiliki, kwa sababu nimelipia nikae mahali hapa. Miungu yoyote iliyoko maeneo hapa na iamuru ifungue milango, ilete fedha. Baada ya miezi 6 nihamie kwangu. Iamuru hiyo miungu yao ndiwe kuletee wewe fedha kabisa. Na mimi nitaanza kuomba leo hii. Kaambia Baba, segese hii, tega sikio. Kuna watu wanatakiwa watenguliwe mguu, waamke wanachechemea, ili tuwajue, tuwashuhudie vizuri, waje kwako, ili tuwaambie waache hiyo tabia ya kula hela za watu, waache hiyo tabia ya kuroga watu, waache hiyo tabia ya kufanya watu wasiishi kwa amani. Ingawaje wamepanga, lakini si tunalipa kodi zetu, tunatakiwa tuishi kwa amani. Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia Mungu akamwonyesha Yeremia tini vikapu viwili. Kikapu kimoja ni cha Mkristo aliyemcha Mungu. Mungu anasema atatuliza macho yake kwake. Manake macho yake yatakuelekea wewe mahala ulipo. Mungu atakutazama, na akikutazama atajua shida ulionayo, ataitatua shida ulionayo, ataondoa kila taabu inayokujia. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine unakuta mtu ameajiriwa vizuri, anapokea mshahara, mshahara tu ukikaribia familia inaugua, matatizo yanaingia. Macho ya Mungu yako wapi? Kasema atawatulizia macho yake watu wake na atawapa moyo mzuri wa kumjua. Tutamjuaje Mungu ikiwa maadui zetu wanatutawala? Hapana, tutamjua Mungu pale atakapopambana na maadui zetu, akawaondoa, akawashinda, akawanyamazisha, halafu sisi akatubarikia kwa baraka zake. Hapo ndipo tutamjua Mungu. Tutatembea tunasema tunaye Yesu anayeweza, tunaye Yesu anayelinda, tunaye Yesu anayeponya, tunaye Yesu, tunaye Yesu. Haleluya! Hii ni ahadi ya Mkristo, ulinzi kwa Mkristo. Na kwa sababu ya ulinzi, kwenye tini mbovu yameamuliwa magonjwa, umeamuliwa uhaba, njaa, uhaba, imeamuliwa vita. Na leo vita ni kubwa. Vita sio ushike bunduki wala ushike mapanga. Angalia ni watu wangapi wanakupiga vita kwenye kazi unayoifanya ama kwenye biashara unayoianzisha. Hapo sokoni ulipo ni watu wangapi hawakupendi, wanakupiga vita? Jiulize. Yote hayo yameamuliwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Lakini kama tutageuka leo hii tukatubu sawasawa, tukakaa kwa Bwana sawasawa, tukamwelekea Mungu sawasawa, tukayafanya mapenzi yake sawasawa, vita hiyo itaondolewa. Vita hiyo haitakuwa kwako. Leo hii kuna vita, watu wakiona mme na mke wanaishi kwa amani, wanakula vizuri, wana watoto wanasomesha vizuri, inainuka vita kwenye ulimwengu wa roho, yanapandwa mafarakano. Baada ya muda mwanaume haeleweki, mwanamke haeleweki, watoto hawaeleweki. Hiyo ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nakushauri kwa neno la Bwana, tunahitaji Yesu atulize macho yake kwetu. Tunamhitaji Bwana atulize macho yetu kwa macho yake kwetu, ili tuwe salama. Hiyo vita atapigana mwenyewe. Watainuka juu ya mume wako ili wamgeuze moyo. Bahati mbaya yatawarudia wao, wataharibikiwa wao, wataona mkisonga mbele, watainua vita, waharibu watoto wako ili waharibike. Sikiliza nikwambie, hawataharibika wa kwako, wataharibika wa kwao, na wa kwako wataendelea mbele kumtukuza Bwana, wataendelea mbele Shule wataendelea mbele, watakuwa wanasema hawatamaliza la saba, wanashangaa wamemaliza la saba. Wanasema watamaliza kidato cha nne, wanashangaa wamemaliza. Wanasema watafika chuo, wanashangaa mlango unafunguka, wanafika chuo kikuu. Wanasema hawataajiriwa, wanashangaa wako maofisini. Maana Bwana ametuliza macho yake, ameelekeza kwa wamchao. Haleluya! Shida ni ndoa, shida ni uchumi. Unaweza kusogea hapa niombe na wewe. Bwana aondoe hizo tini mbovu. Anayetazama na kuona shida ulionayo, taabu ulionayo, mateso ulionayo, yamkini kama nilivyosema kwenye upangaji, hauoni mwelekeo wa lini na wewe utajenga nyumba yako, hauoni mwelekeo wa uchumi. Kila wakati, kila mwaka kwako hali ni ngumu. Bado Mungu yuko, anasema anatuliza macho yake kwa mtu yule aliyekubali na kutii. Mungu anamwahidi Yeremia kwamba wale watakaotii atawatulizia macho yake, na sio kuwatulizia tu, wapate mema. Na ndio wewe ukiwa umeinamisha kichwa chako, mwambie Bwana nikumbuke. Yeye anayetuliza macho anaona shida ulionayo, anaona maumivu ulionayo, anaona magonjwa ulionayo, anaona mateso ulionayo, anaona ulivyoibiwa haki zako, anaona shetani aliyekutawala, anaona alivyokunyang'anya haki zako, na yeye ameahidi kutuliza mema juu yako, kutuliza mema juu yako, kutuliza mema juu yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mfalme wa falme zote. Baba, tumesikia neno lako jioni ya leo Baba, jioni ya leo Bwana, jioni ya leo Mwokozi, na sisi tumekuja kwako kama masalia tuliobaki Yerusalemu, tuliotii Baba, kati ya wengi makutano ya Baba wameonyesha moyo wa kukutii wewe, wa kukutii wewe, kukubali kugeuka, kukubali kutubu, kukubali kuacha njia mbaya. Ndivyo Baba, ahadi yako ni uhakika, neno lako ni hakika, kutenda, kufanya, kuponya, kuokoa Baba ni saa ambayo Bwana Mungu umeahidi leo. Hatutakaa katika hali ya utumwa, hatutakaa katika hali ya mateso, hatutakaa katika hali ya kufungwa. Baba, yatosha kufungwa miaka mingi, yatosha kuwa mateka wa shetani. Ni masalia Baba ya wana wako waliobaki Yerusalemu, ni masalia Baba ya wana wako waliokubali kutubu. Baba, wanahitaji kuondolewa kwenye utumwa, kwenye hiyo ghadhabu. Baba, umekwisha kusamehe, umekwisha kuachilia, umekwisha kufuta dhambi na makosa. Ni wakati wako Baba sai kuwatoa utumwani, ni wakati wako Yesu sai kuondolea hiyo nira, hiyo nira ya upagani, hiyo nira ya nguvu za giza, hiyo nira iliyokamata maisha yao, hiyo nira iliyokamata afya zao, hiyo nira iliyokamata familia zao, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, tulizia macho yako na kutenda Baba, tulizia macho yako Baba, tulizia macho yako Bwana, tulizia macho yako Baba. Wengine tauni imekula afya zao, imekula afya zao, tauni imekula afya zao Baba, tauni imekula maisha yao, tauni imekula maisha yao Baba, tauni imekula maisha yao. Bwana Mungu, Bwana Mungu, Baba umekailia
Za uganga na uchawi. Bwana, tuliza macho yako mahali hapa, tulizia macho yako mahali hapa. Wengine wamemilikiwa na hiyo miungu, wengine wamemilikiwa na miungu ya kipagani, miungu ya kichawi, miungu ya kiganga, miungu ya mizimu ya ukoo imemiliki maisha yao, imemiliki hatima yao, imemiliki kazi ya mikono yao. Jioni ya leo Bwana Yesu, jioni ya leo Bwana Yesu, tuliza macho yako katika madhabahu hii, utazame mioyo yao, utazame mahitaji yao, utazame yale Bwana yanayotesa leo. Baba, ni siku yao Baba, siku yao Bwana Yesu, siku yao Mungu wetu, siku yao mtakatifu, siku yao ya kuwekwa huru Baba, siku yao ya kuponya magonjwa. Hiyo tauni Baba iliyoingia ndani ya miili yao, hiyo tauni ya magonjwa, hiyo tauni ya nia za giza iliyoingia ndani yao Baba, ni saa ya uponyaji. Natangaza uponyaji, maana macho yako Baba yanawatulizia watu hawa, maana macho yako Yesu yanawatulizia watu hawa ili wapate mema. Nasimama kinyume na mabaya yaliyotengenezwa kwa ajili yao, na mabaya yaliyotengenezwa kwa hizo nguvu za uchawi na uganga, hizo nguvu za giza, hizo mamlaka za kuzimu zilizotengeneza haki ya kuwamiliki. Baba, natangua hilo agano juu yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natangua hiyo mamlaka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wa watu wako kuwaponya, wakati wa watu wako kuwaponya, maana ahadi yako ya kuwatulizia macho yako na kuwapa mema yote ni sasa. Baba, tunapoweka mikono juu yao sawasawa na neno lako uliloahidi, Baba, wakapokee afya, wakapokee uponyaji, wakapokee uzima, wakapokee afya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaweka macho yako Baba yafumbuke, watulizie watu hawa, watulizie tunapotamka na kuomba, watulizie vinywa vyetu vikaumbe sawasawa, e Bwana, na wanavyohitaji, sawasawa na wanavyokulilia wewe, e Mungu wetu, katika jina la Yesu. Waweza kuweka mikono juu ya watu hawa, uliza anaumwa nini, ponya ugonjwa anaoumwa.
Natamka uponyaji kwa mamlaka ya jina la Bwana. Nafungua
Jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye juu, macho yako, macho yako Baba, mtulizie mwanamke huyu katika jina la Yesu. Hiyo mishale ya shetani, mishale ya moto ya yule mwovu iliyopenya kwenye mwili huu, kwa jina la Yesu na ing'oa kuanzia saa hii, na ng'oa kwenye kifua, na ng'oa hiyo pando, na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa hiyo pando kwenye kifua kwa jina la Yesu. Ng'oka njia, ng'oka saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, popote katika mwili huu, kwenye mgongo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uliyekamata mgongo, na haribu hiyo nguvu, na haribu hiyo mamlaka, na haribu huo ugonjwa, utake kwa jina la Yesu, utake. Maana macho ya Bwana yanamtazama, yanamtazama, yanamtazama.